Na kwa sasa tunaelekea katika kaunti ya Mombasa, kwani tunaarifiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta leo anazindua taasisi ya mafunzo ya ubaharia katika eneo la Bandari, kaunti hiyo ya Mombasa. Taasisi hiyo iliyofahamika kama chuo cha mafunzo ya masuala ya baharini cha Bandari kinatoa mafunzo ya kipekee ya ubaharia na kilibuniwa kama sehemu ya mageuzi ya sekta ya usafiri wa ndani ya maji. Kwa sasa basi tunaungana na Francis Mtalaki ambaye tayari. Mtalaki, tulia, tunakuja kwako. Lazima mwanzo tuwafahamishe watazamaji wetu.
Umemtia mabreki kweli.
Namsikia anazungumza na bado sijampa nafasi ya kuzungumza. Haya Mtalaki, tueleze, rais amefika hapo ama anatarajiwa wakati gani, na pengine wengine ambao wanatarajiwa kuhudhuria shughuli hiyo?
Naam, Mwanahamisi na Nimrod, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta bado hajafika, lakini tunataraji kwamba wakati wote kutoka sasa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na wale wakuu kutoka sekta ya uchukuzi watakuwa ni wenye kufika hapa na shughuli nzima kuanza hii leo. Basi ni habari njema kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa na pwani kwa ujumla, manake kumekuwa na malalamishi kutoka pande mbalimbali washikadau katika sekta hii ya ubaharia wakisema serikali iwapi, inafanya nini, inalenga na malengo gani kuhusiana na sekta hii? Manake ni vijana wengi, watu wengi tu wameweza kusomea taaluma hizi za kuweza kufanya kazi katika meli mbalimbali, lakini hawajaweza kupata kazi. Lakini hii leo kuja kwake Rais Uhuru Kenyatta inaonyesha ule msukumo alioko nao kuhusiana na kuweza kuboresha sekta hii kama wanavyotaraji kwa kupitia Wizara ya Uchukuzi kwamba zaidi ya vijana 50,000 watakuwa ni wenye kupata kazi, lakini kabla wao kuweza kupata kazi lazima waweze kupokea masomo. Na hii leo basi ndiposa anakuja hapa katika taasisi hii ya bandari kuifungua upya tena. Ni taasisi ambayo wengi wakazi wamekuwa wakisema labda huenda ilikuwa imelala, lakini kwa sasa jinsi tuweza kupita pita na kuona kuna ukarabati umeweza kufanywa. Pia tunaarifiwa kwamba kuna vifaa vya kisasa ambavyo vitakuwa vinawaruhusu wale ambao wangetaka kusomea ubaharia na taaluma ambazo zilizoko waweze kufanya hivyo kupitia teknolojia ya kisasa na yale mafunzo ambayo ni ya miaka ya leo. Manake wengi wanasema kwamba vifaa vilivyokuwekwa vilikuwa ni miaka ya nyuma na miaka imesonga. Kenya inapaswa basi kuendana na mchipuko wa teknolojia hii. Na nikiweza kuangalia kando yangu pia ni kwamba usalama umedumishwa, na tunavyoona ni kwamba ni matumbuizo yanayoendelea kwa sasa kupitia bendi ambayo ni ya bandari ya Mombasa, na tunataraji tu wakati wote kutoka sasa ni Rais Uhuru Kenyatta kufika hapa. Lakini kuu zaidi ni kwamba ni kutokana na ule mtafaruku ambao umekuwepo, joto ambalo limekuwepo kuhusiana na jinsi biashara za bandari zinavyoendeshwa hususan katika halmashauri ya bandari na kubinafsishwa kwake. Baadhi ya wadau ambao ni wabaharia wamekuwa wakipinga. Leo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akizungumzia hilo. Ni jambo ambalo tutakuwa tunalitupia macho na kutupatia uzito iwapo Rais Uhuru Kenyatta atatua kauli na mwelekeo ambapo serikali inavyopania. Kando na hayo pia wabunge kutoka pwani pia wamekuwa wakipinga mpango wa kuweza kubinafsishwa kwa gati nambari 2 ya bandari ya Mombasa. Leo ni yapi watakayosema mbele ya Rais Uhuru Kenyatta? Manake tunaarifiwa wamekuwa wakitafuta mkao na Rais Uhuru Kenyatta, lakini bado hawajaweza kufanya hivyo. Hayo ni baadhi ya mambo tu ambayo tutakuwa tunaangazia, lakini Rais Uhuru Kenyatta atakapofika basi nafikiri mpango mzima utakuwa umeanza, manake maandalizi yote yako tayari, ni kila mmoja ameweza kufika jinsi ilivyoratibiwa, na tuna kulingana na ratiba ya Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba mwendo wa saa 4:30 saa 5 basi ndio atakuwa mwenye kuwasili hapa. Kwako Mwanahamisi.